Habari ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, nashukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii. Mungu katujalia kuamka salama. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako, amekuamsha salama. Moja kwa moja kipindi changu ni live live. Leo kuna kitu kimoja ambacho inatakiwa tuweze kukiongea na mimi nimekileta moja kwa moja live live mbele yako, kwamba katika maisha kila mmoja ana mbio zake ambazo anazipiga, haijalishi ni kwa namna gani, japo mbio zinatofautiana. Mwingine ameweka mbio kwenye maeneo fulani na mwingine kwenye maeneo fulani. Swali ni je, katika hizo mbio zako umejiandaa au umeandaa gharama ya hizo mbio zako? Kwa sababu hakuna mbio ambazo hazina vikwazo. Mpendwa mtazamaji, unapotembea, unapokimbia, lazima kuna kujikwaa, kuna kuanguka, kuna kuinuka. Je, umejiandaa vipi na hizo mbio zako? Wakati wewe unajiandaa kwa mbio zako, ndipo kwenye hiyo barabara au njia kuna visiki na vyenyewe vinachipuka, vinachipua kwa sababu ya kuja kuweka vikwazo kwenye hizo mbio zako. Ngoja nikupe kitu kimoja. Katika maisha haya ya kila siku, kila mmoja ana sehemu ambayo ametoka huko chini kabisa mwanzoni. Sasa mimi hapa huko nilikotoka, nikuhadithie nilikotoka ili uelewe ninachokizungumza, ninachotaka kuzungumza ni nini. Mimi nilikuwa na ndugu zangu watatu. Siku moja tumekaa tukawa tunapiga story, mara akaja rafiki yetu tukawa wanne. Pale tulipokuwa tumeketi ni kwa yule rafiki yetu huyu ambaye amekuja kuwa wanne. Tukawa tukiongea, tukifurahi, tunacheza, unajua tena kipindi cha watoto, cha utoto. Basi mara akatokea mama yake mzazi wa yule rafiki yetu. Akamuuliza, fulani unacheza na hawa? Akaitikia ndio. Alafu yule mama akatugeukia sisi akatuambia, nyie mnacheza na huyo huyo mwenzenu mnayecheza naye sio mwenzenu, kwa sababu huyu hapo mnavyomuona atasoma, atakuwa na maisha mazuri. Sasa kuna msemo ambao aliusema, alisema kwamba huyu hapo atasoma hadi atachemshwa kwenye pipa. Nikasema kuchemsha kwenye pipa nini? Huo msemo alikuwa anauzungumza sana zamani. Yaani mtu akisoma hadi kufikia chuo kikuu inaonekana kama kaenda kuchemshwa akili kwenye pipa. Basi ngoja niendelee alichokuwa nakisema. Akasema huyo sio mwenzenu. Huyo hapo ni mtu mkubwa. Huyu atakuwa msomi, sio nyinyi ambaye mko nani. Kwa hiyo chezeni naye, lakini ndio hivyo. Kusema ukweli, tulikuwa tunamuonea wivu sana yule jamaa. Sio wivu wa kumdhuru au kumuonea wivu labda sijui tungetamani hata kumdhuru, hapana. Ila tu kumuonea wivu kwamba hata kama ikiwezekana ikatokea basi aje atusaidie baadaye. Yaani hivyo tu tulikuwa na sisi tungekuwa labda na mama kama yule au na baba kama yule, tungejisikia vizuri sana. Mwisho wa siku maisha yanaendelea. Tukaanza kusambaratika sasa. Yule dogo akaanza shule na sisi wengine nasi tukatoka sasa, tukasambaratika, wengine wakaenda miji tofauti tofauti, na mimi nikaondoka nikaenda mjini. Tumekwenda tumeishi kama hivyo, wanasema kwamba milima haikutani, binadamu anakutana. Yule ndugu yangu akawa amepanga chumba sehemu fulani. Pale alipopanga ni jirani kumbe na anaposoma yule dogo. Yule dogo alienda shule ikamshinda. Kwa hiyo baadaye akarudi, akawa akikaa wapi? Akawa hana kwa kukaa, kwa hiyo akaomba hifadhi kwa yule ambaye aliambiwa, yani nyinyi mnacheza na huyu sio mwenzenu. Kwa hiyo akawa akikaa pale sasa. Akakaa pale, kwa hiyo akawa anamtegemea sasa sabuni, Anamtegemea chakula, anamtegemea kwa chochote, akitaka kufua, akitaka kuoga, anamtegemea yule maskini ambaye sio chochote. Na ukumbuke hapo mzazi wake yule hayupo, yuko huko kijijini. Maisha yakaendelea, miaka inaenda, miaka inapita, hadi leo ninavyokuambia kwamba yule kijana maisha yake yako ya kawaida sana, lakini ni tofauti na tuseme na sisi au na wale ndugu zangu. Wale ndugu zangu wana maendeleo kuliko hata yule. Hata mimi naweza nikasema yeye tu hawezi kunifikia kwa sababu yuko maeneo yale yale ya kijijini, hayupo mjini tena. Ndugu zangu, kuna usemi unasema usimdharau mkunga, uzazi bado ungalipo. Na bila shaka huwezi kunipinga kwa kitu ambacho nitakisema. Hivyo ulivyo sivyo ulivyokuwa mwanzo. Kila mmoja kuna maeneo ambayo amezaliwa, kuna maisha ambayo aliyaishi hapo mwanzo kabla ya leo. Hata kama umezaliwa mjini, kuna maisha uliyaishi mwanzo tofauti na leo ulivyo. Kwa maana ya kwamba ulizaliwa, ukaishi, ukategemea hadi sasa hivi labda unategemewa. Kwa unagundua kwamba hali ya mwanzo uliyokuwa nayo si hali ya sasa uliyokuwa nayo. Ndugu yangu, haukuzaliwa ukiwa na kazi. Maeneo ulipo ulikwenda kwa kusudi la Mungu wewe kuwepo mahali hapo. Hakuna mtu ambaye amezaliwa yani hapo hapo alipo ndipo alipozaliwa. Hapo unapofanya kazi ndipo ulipozaliwa. Sio kweli. Namaanisha nini? Namaanisha hivi. Kupanda kwa maisha, unaweza ukawa na maisha mazuri ukasahau kabisa kwamba ulitoka wapi. Tusisahau tulikotoka, tukumbuke tulikotoka. Akili ya mwanadamu na moyo wa mwanadamu unaodanganya huonyesha kwamba ionekane sasa wewe unasahau kabisa kwamba hujui kabisa. Kuna maisha ya hawa ambao wako chini. Kuna maisha ya watu wa kawaida ambao wako chini, ambao hawana hali nzuri, wanaishi kwa hali ngumu, wanaishi kwa kutegemea kwamba kama Mungu angeweza kutuma tu kunguru waweze kuachilia mikate waweze kula. Lakini una uwezo, unapita jirani yao, unajifanya huwaoni. Watu wapo chini, unajifanya kama wote mko sawa, mna uwezo sawa, mna maisha sawa, na hata ukizungumza unazungumza kama wote tuko sawa. Mimi nikukumbushe kwamba ulipo hukuwepo mwanzo, ulipo hukuwepo mwanzo, kwa maana ya kwamba kuna uwezekano wa ulipo kutoka ukarudi kule ulikokuwa. Uwezekano upo. Kupanda na kushuka katika ulimwengu huu ipo. Unaweza ukapanda, unaweza ukashuka. Sio dhambi kushuka, sio dhambi kupanda. Ukipanda tunamshukuru Mungu, maana ni kwa neema ya Mungu. Lakini ukishuka pia inatakiwa mshukuru Mungu. Kuna watu wanang'ang'ana kwamba wasishuke kwa nguvu zote, kwa kufanya lolote wanaweza kuweza. Ndugu yangu, huwezi, kwa sababu Mungu akitaka ushuke utashuka tu. Akitaka upande utapanda tu. Ndio kitu cha msingi. Tunajaribu kujitetea sisi wenyewe maisha yetu, tunajaribu kujitetea sisi wenyewe tulivyo ili tuweze kuwa salama. Nataka nikwambie hivi, huwezi kuwa salama kama humtegemei Mungu. Huwezi kuwa salama kwa nguvu zako mwenyewe. Na ukiwa muovu ukiomba Mungu, sidhani unasikiwa maombi yako. Huwezi kusikiwa maombi yako ukiwa muovu. Biblia inasema ya kwamba Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, ni kelele mbele za Mungu. Hata kuomba kwako kama unaendelea na mabaya ni sawasawa na kujipalia makaa. Nilitaka tu nikukumbushe kwamba ulipo, kiwango cha kipato ulicho nacho, kiwango cha hapo ulipo, hukuwa mwanzo, umefika tu kwa neema ya Mungu. Yapasa upatumie vizuri, ukaweza kutengeneza alama kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mwenyezi Mungu akubariki sana na kutakia kazi njema. Niite Ndauka Clavian International Fighter Afrika Mashariki na Kati. Unaweza ukamalizia aga.